Kipindi ya mapishi leo mnayo mimi Shaida Remtula, mwalimu wenu ya mapishi. Leo nimewaletea nini mboga, tuseme is a dry dish, kama side dish, kama tukifanya mboga viazi au ya dengu, kama tunafanya dal fry, au ukisema una wageni alafu kisha kuna main dish. Hii ni dry prawns, sawa. Mahitaji ni very chache. Hapa nayo majani ya limro na mafuta ya kupikia na nyanya fresh moja na kitunguu saumu. Hapa na samaki ya kamba. Hii samaki ya kamba labda mtakuwa naona nimesha marinate. Wakati mimi nikinunua samaki seafood lazima na marinate na kitunguu saumu, pilipili manga na chumvi. Pilipili manga ni muhimu sana kwenye seafood, kama mkipika lobster, crabs, samaki au kamba, lazima, kwa nini samaki ya seafood zina acid fulani, na hiyo black pepper inasaidia kama mtu asipate allergy. Mtakuwa naona wengine wakikula samaki au nini wanapata maalama hivyo nyeupe nyeupe. Ndio hiyo pilipili manga inasaidia sana. Sawa. Na hapa na tomato paste, jo tomato paste jo hii kwenye hii mpishi nitatumia zaidi kama kijiko ndogo mbili. Na hapa danajira nitatumia kidogo nyingi pia, manjano na chumvi nitaweka kidogo kwa ajili humu tayari iko chumvi, iko tayari nimesha tumia kwenye marination, sawa. Sasa nawasha jiko yangu, naweka kijiko mbili kama mtakuwa nafahamu, mimi situmiage zaidi ya kijiko mbili, sawa. Sasa hapa kuanzia kama mafuta lazima mnaanza kuweka hiyo limro. Jo limro ikikarangiwa kidogo, jo alafu zile hata mkitumia samaki au chacho au dengu au chochote yenyewe mkipika chakula na nini hiyo limro lazima una fry kidogo. Ndio maana alafu ile harufu yake inatokea vizuri, sawa. Sitaweka nyingi, hii inatosha tu, sawa. Naweka hiyo. Hii mtaona kwa dakika 5 tu mboga yenu itakuwa tayari. Hiyo danajira nitaweka kijiko mbili, hiyo quarter teaspoon nitaweka manjano na chumvi vile iko nimeshaweka kwenye prawns, jo humu pia nitaweka quarter teaspoon. Mfuatilie sana wakati nikitajia kipimo, lakini kipimo ni muhimu sana, sawa. Naona nimekaranga kidogo, alafu nitaweka hiyo nyanya fresh. Naweka kijiko ndogo mbili ya tomato paste. Naona hapa gravy yetu iko vizuri, lakini haitakuwa hii, itakuwa kabisa dry mboga yetu itashika vizuri. Hapa napunguza moto yangu kwa ajili ile sosi yangu iendelee kuiva kwenye moto ndogo. Hapa nawasha jiko yangu, unaona sijaweka kitu chochote kwenye sufuria. Na humu mnaona kwenye prawns sijaweka maji au chochote, nime marinate tu na repeat tena, nimeweka kitunguu saumu, chumvi na pilipili manga basi. Hii nitaikausha kidogo, utaona tu haichukue muda, dakika moja tu. Ikikuwa rangi ya pinki nitatoa na nitaweka kwenye hiyo sauce.
Rangi ya prawns imesha, sio mnaiva muda mrefu, dakika 5 tu inakuwa bado maji ipo, lakini sio mnasubiri kama maji ikauke. Mkiona tu rangi imeshabadilika hapa, lazima nisitaki ko. Unaona rangi imeshakuwa pink. Sasa nitachuja, hauwezi kuweka na maji ile yenyewe imetoka ndani ya prawn. Mkiweka ile maji na hii hapa mliona ndio kazi yangu. Unaona hapa sosi yangu iko tayari, sio kama sosi bado mnasubiri hiyo, lakini hapa sosi yetu iko tayari na hii imeshabadilika rangi, unaona imeshakuwa pink, lakini sitaweka tena na repeat, msiweke hiyo maji, sawa. Unaona hii ni chujio, unaona ndio maji yake itatoka humu, sawa. Ndio naichuja vizuri, unaona hii hapa, sawa. Naweka no prawns haitakiwe kupika muda mrefu. Naona hii hapa maji yote imetoka hapa, sawa. Unajua vitu zote tunajifunza saizi, wakati zamani hatukuwa na chance ya kujifunza, lakini alhamdulillah saizi tunapata chance ya kupata masomo mengi. Naona hii nitasubiri tu dakika 2, naongeza kidogo moto, sawa. Naona mi sijaweka humu pilipili kwa ajili nimeweka ladha ya pilipili manga, nimeshaweka kwenye prawns, ndio maana ilikuwa nyingi, lakini kama mkipenda kali zaidi mnaweza kuweka pilipili ya unga, lakini mi kwenye marination nimeweka kama kiasi ya kijiko ndogo moja ya pilipili manga, nimeona itakuwa nyingi. Hapa mboga yetu iko tayari, nazima jiko yangu. Hapa prawns yetu iko tayari, naanza kupakua. Naona siku hizi tunapata Kariakoo vyombo nyingi, naona kama hii mnapata bei chini, naanza kununua kama mna sherehe au kitu, mkipakua kitu kama hicho, unaona vile zinapendeza. Nifunge. Fika mwisho ya kipindi yetu ya mapishi. Leo nimewaletea mpishi yangu ya dry prawns yenyewe unaweza kupakua na mboga ya viazi au mboga ya ndengu au yoyote vegetable. Kwa ajili lazima kila nyumba anayo vegetable moja na side dish tunatakiwa na nyama kidogo. Hapa nimetengeneza dry prawns, nitapakua hiyo na ugali na nini na mboga ya viazi, na tutafanya puri kidogo. Mtafuatilia kipindi zingine yenye kufuata hiyo, mtapata mboga ya viazi puri nitaleta na nitaserve na ugali. Asanteni kwa kufuatilia kipindi yangu. Kama msisahau kuni comments kama mlipenda kipindi yangu au mnataka kitu gani, na msisahau kutangaza kama mwambie wajirani zangu, rafiki zenu au familia yenu kusubscribe kwenye channel yangu ya Shaida's Kitchen. Asanteni na kwaherini.